Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Bundi ni jamii ya ndege warukao wenye macho makubwa yaliyoangalia mbele na yamezungukwa na manyoya yenye rangi za kung'aa. Bundi wanapatikana katika kila bara duniani kasoro bara la Antarctica. Katika jamii zetu za Kiafrika wengi wanaamini kuwa bundi ni mtabiri wa kifo, ni ishara ya mkosi na bahati mbaya. Na katika vitabu vya dini bundi ametajwa kuwa alitabiri kifo cha Kaisari. Bundi ni ndege ambaye huchangamka wakati wa usiku na kutokana na mpangilio wa manyoya yake ana uwezo wa kuruka bila kutoa sauti. Hii inampa uwezo wa kufanya mawindo yake kwa urahisi sana. Macho ya bundi sio ya duara kama yanavyoonekana, bali ni kama bomba yamerefuka kuingia ndani ya kichwa, na hana uwezo wa kuzungusha macho yake. Na hiyo inamfanya bundi kuwa na uwezo mkubwa wa kuona mbali hata kama ni giza. Kwa sababu bundi hana uwezo wa kuzungusha macho yake kutazama pembeni mpaka ageuze kichwa chake, wana uwezo wa kuzungusha kichwa na shingo hadi nyuzi 270, yani kiasi cha kugeuza kichwa chake mbele kuwa nyuma na kukirudisha. Jamii ya bundi wadogo kabisa wana uzito wa gramu 31 na wana urefu wa sentimita 13.5. Jamii ya bundi wakubwa kabisa wana uzito mpaka kilo 4 na gramu 2 na urefu wa sentimita 190 au inchi 75. Jamii tofauti tofauti za bundi hutoa sauti tofauti tofauti. Sauti hizo huwasaidia kutafuta wenza wa kujamiana nao na kutoa taarifa kwa wanyama wengine kutambua uwepo wao eneo hilo. Pia wataalamu wa ndege hutumia sauti hizo kuweza kutambua aina ya bundi waliopo kwenye eneo husika. Bundi jike ni mkubwa kuliko dume. Bundi jike hutaga mayai mpaka 12 ni kutegemea na jamii ya bundi. Ila jamii nyingi za bundi hutaga mayai matatu au manne na ni kutegemeana na msimu. Masikio ya bundi yana uwezo wa kusikia sauti hata kama inatoka mbali sana, na ana uwezo wa kujua mnyama anayemwinda yupo upande gani kwa kutumia sauti tu hata bila kumuona. Bundi ana uwezo wa kutanua masikio yake mara mbili zaidi ili kusikia sauti hata ambazo binadamu hana uwezo wa kuzisikia. Bundi wana kope tatu na kila moja ina kazi yake. Moja kwa ajili ya kufumba macho, moja kwa ajili ya kulala na nyingine kwa ajili ya kusafisha macho. Bundi ni ndege mla nyama. Vyakula vyake anavyopenda ni kama fuko, wanyama wengine wadogo wadogo, wadudu, samaki na ndege wengine wadogo wadogo, hata bundi wadogo. Bundi anameza chakula chake kama kilivyo na baada ya kula hucheua sehemu ngumu ambazo tumbo lake haliwezi kumeng'enya kama vile mifupa, manyoya na meno. Sio bundi wote wanachangamka wakati wa usiku. Kuna baadhi ya jamii za bundi huchangamka mchana na kutulia wakati wa usiku. Na kama ikitokea kuna uhaba wa chakula, bundi wanaweza kuwinda hata wakati wa mchana. Bundi humlisha mtoto mwenye nguvu kwanza kabla ya watoto wadhaifu. Kama kuna uhaba wa chakula, watoto wake wadogo na wadhaifu wanaweza kufa na njaa. Watoto wa bundi baada ya kutoka kwenye kiota hawachezi mbali na mti wenye kiota chao, na wanaendelea kuletewa chakula mpaka watakapovuka kipindi cha baridi, ndio watakapokuwa na uwezo wa kujitegemea wenyewe.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.